Ni takwimu zingine tena kwa mwaka 2020 tangu umeweza kuanza kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeendelea kujitengenezea tena umwamba katika bara la Afrika, ikiwa ni pamoja na kushindana na klabu kadhaa wa kadha zikiwemo Al Ahly, zikiwemo klabu mbalimbali pia ambazo zimetajwa, nikizungumzia Zesco United, lakini Wydad Casablanca zenyewe pia ziko kwenye listi ya klabu ambazo zimeingia na zimetajwa kwenye hii orodha, na unataka kufahamu ni orodha ya nini? Na mimi hakikisha una subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uweze kufahamu kwa kina makinaga ubaga kuhusiana na klabu hizi zimetajwa kwenye listi hii, sababu ikiwa ni nini na lengo hasa ni nini. Simba Sports Club ni kwamba wanakimbiza barani Afrika ikiwa ni kwenye klabu tano, ameingia kwenye top 5 ya most popular African football clubs ranked by total interactions in Instagram during 2020, ikiwa ni klabu zimekuwa na mwingiliano sana kwa mwaka 2020 kwenye mtandao wa Instagram. Klabu hizo ya kwanza ni Al Ahly ya nchini Misri yenyewe na milioni 4.88 kupitia ukurasa wao wa Instagram. Lakini Raja Casablanca wenyewe wako na nafasi ya pili wakiwa na milioni 4.64. Lakini nafasi ya tatu ni Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanashika nafasi ya tatu wakiwa na milioni 2.96 wakielekea milioni 3. Lakini Zesco United wenyewe wako nafasi ya nne wakiwa na milioni 1.72. Nafasi ya tano ni Wydad Casablanca, wenyewe wanashika nafasi ya tano wakiwa na milioni 1.30. Hizo ndo klabu tano ambazo zimekuwa na mvuto zaidi na mwingiliano kupitia ukurasa wa Instagram. Na Simba wenyewe wameshika nafasi ya tatu ikiongozwa na Al Ahly, Raja Casablanca ikifuatiwa na Simba katikati, chini yake kuna Zesco na Wydad Casablanca ya Morocco, ambako ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimeendelea kuiweka Simba kwenye ramani. Kumbuka siku hizi masuala ya kimitandao yamekuwa mazuri sana, kwa sababu hata wachezaji wenyewe kwenye soka ambalo limeendelea wamekuwa wakitambulishwa kupitia mitandao ya kijamii, na tumeona Simba wakifanya hivyo, baadhi ya wachezaji wao wakiwatambulisha kinagaubaga kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu imeonekana kuwa moja kati ya kitu chenye mvuto zaidi kwa sababu ya aina unaweza ukasema aina ya ushindani ambao umekuwepo barani Afrika kwa sasa hivi, na kwa Afrika Mashariki Simba ndo wanaoongoza, kwa maana kwamba hakuna klabu nyingine ya Afrika Mashariki iliyoingia. Kwa Tanzania ndio usiseme kabisa, kwa sababu ya aina na spidi ambao wamekuwa nayo. Tuseme tuwapongeze sana pia Simba kwa spidi ambayo wameendelea kuionyesha kwenye digital platforms, na endelea kupongeza pia dawati zima ambalo linasimamia swala hili kwa sababu imekuwa nzuri sana, na hata pale matokeo yanapotokea uwanjani mara kadhaa picha zimekuwa zikiupdateiwa kwa wakati na vitu vimekuwa vikienda kadiri ambavyo inahitajika. Klabu za Manchester United zimekuwa zikifanya hivyo, na hii ndo system ya soka la sasa la kisasa linaloendelea ulimwenguni kote, na tumekuwa tukishuhudia kwa kiasi kikubwa spidi inayoendelea ulimwenguni na mambo mbalimbali mengine, ikiwa ni pamoja na kasi kubwa na uwezo mkubwa wa spidi kubwa ambayo imekuwa ikionyeshwa na klabu zetu mbalimbali. Ni kwamba ameandika Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, tunakimbiza ndani na nje ya uwanja Simba ambayo ni mabingwa ama ni bingwa mtetezi wa ligi kuu inayoongoza ligi na mapointi yanayohesabika isiyohesabika inaendelea kufunika huku tulipo sasa tena wanashindana watu wenye wakubwa wenzetu. Wewe ama wa huku ni shobo tu kama mazwazwa freshi. Hili akiwa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram rasmi. Naye pia amekuwa akitumia sana mtandao wake wa Instagram kuweza kuendeleza na kukuza pia masuala mbalimbali, kuyafikishia umma taarifa. Na siku hizi mambo ndo yako huku Instagram, Twitter ndo mambo yamekuwa huku kwa muda mrefu, na ndio dunia imehamia huku, hasa kwenye masuala ya soka na mengine mbalimbali. Ukiangalia klabu mbalimbali, ukiangalia Aston Villa walivyomtambulisha Mbwana Ali Samatta, utaona kwa kiasi kikubwa namna ambavyo kumekuwepo na uwezekano mkubwa wa jinsi, lakini pia hata style yao ya utambulishaji imekuwa ndio sehemu muhimu zaidi ambayo imeendelea kuwa na mvuto, lakini pia kufikisha taarifa Na hata wanachama wenyewe taarifa wamekuwa wakizipokea kupitia mitandao yao ya kijamii. Lakini wakati mshambuliaji wa Aston Villa na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta akiongoza chati ya wanasoka Afrika Mashariki na Kati wanaoongoza kwa idadi kubwa ya wafuasi katika mitandao ya kijamii, Simba na Young Africans ndio klabu zilizotamba kwa wachezaji wake kuwa na idadi kubwa ya wafuasi kuliko nyingine yoyote, kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na taasisi ya Nairobi Sports Digital na kuwekwa hadharani Februari 9 mwaka huu. Katika kundi la wachezaji 25 ambao wana idadi kubwa ya wafuasi katika mitandao ya kijamii, Samatta anaongoza akifuatiwa na nyota wa Kenya anacheza klabu ya Tottenham Hotspur Victor Wanyama. Samatta ana wafuasi 1,670,219, ambao kati ya hao wafuasi 1,400,000 ni wa mtandao wa Instagram, wafuasi 773,219 ni wa mtandao wa Facebook. Lakini wakati huo katika mtandao wa Twitter Samatta na wafuasi 197,000. Upande wa Victor Wanyama anayeshika nafasi ya pili, yeye ana jumla ya wafuasi 933,908, ambao kati ya mtandao wa Instagram ana wafuasi 439,000. Wafuasi 100,908 ni kati ya mtandao wa Facebook, huku akiwa na wafuasi 394,000 katika mtandao wa Twitter. Nahodha msaidizi wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala yuko nafasi ya tatu akiwa na wafuasi 514,933, ambao katika mtandao wa Instagram wana wafuasi 427,000. Wafuasi 81,703 wakiwa Facebook, lakini katika Twitter ana wafuasi 6,228. Na angeshika nafasi ya nne ni mshambuliaji wa Kenya Michael Olunga ambaye amecheza timu ya Kashiwa Reysol ya Japan ambaye ana wafuasi 427,180. Kati ya hao Instagram akiwa na wafuasi 74,500, Facebook akiwa na wafuasi 310,480 na Twitter na wafuasi 42,200. Katika orodha hiyo kipa wa Simba Aishi Salum Manula yuko nafasi ya tano akiwa na jumla ya wafuasi 413,165. Kati ya hayo 298,000 ni wakiwa ni wa Instagram, 113,398 wakiwa ni Facebook, lakini katika Twitter ana wafuasi 1767 ambako lakini wakati Samatta akitamba kwa upande wa wachezaji wa Simba na Young Africans zenyewe ndio zinatoa idadi kubwa ya wachezaji ambao wana kundi kubwa la wafuasi katika mitandao ya kijamii kuliko nyingine zote idadi ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa mujibu wa data hizo, kati ya wachezaji 25 vinara Simba imetoa wachezaji sita kama ilivyo katika Young Africans, huku nyingine za Tanzania ambazo wachezaji wake wameingia katika orodha hiyo ni wachezaji katika wachezaji 25 ni KMC, Polisi Tanzania ambao kila mmoja ina mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji sita wa Simba ni Tshabalala, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini pia Aishi Salum Manula, Meddie Kagere mwenye wafuasi 270,570, John Raphael Bocco akiwa na wafuasi 200,446, Hassan Dilunga akiwa na 149,397, Sharaf Eldin Shaiboub akiwa na wafuasi 105,647. Kwa upande wa Young Africans, Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima ana wafuasi 298,589, Deus Kaseke akiwa na 198,000, Juma Abdullah akiwa na 195,000, Ramadhani Kabwili akiwa na 157,000, Mrisho Hasfa Alfan Ngasa akiwa na 124,000, lakini Kevin Pati Jordan mwenye wafuasi 103,000. Katika orodha hiyo pia kuna Juma Kaseja anayedakia KMC mwenye wafuasi 195,000 na Manyika Peter anayecheza KMC ambaye ana wafuasi 119,504. Ni kwa kiasi gani mitandao sasa imeanza kuwa na mvuto wa aina yake, na ukiona listi ikiendelea kukua, digital platforms imeendelea kuwa na mvuto mkubwa zaidi kwa siku za hivi karibuni kutokana na klabu, lakini pia hata wachezaji wameendelea kuongeza idadi kubwa ya wafuasi ambao wanawafuatilia kunako mitandao ya kijamii kutokana na aina ama jinsi ambavyo kumekuwepo na aina ya tofauti pia kwenye maelekezo, lakini pia hata namna ya kuweza kujuza umma kwamba Tanzania leo kimetokea nini ni kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia hata wachezaji Wanaotokea nje ya nchi kwa sasa hivi wamekuwa wakitambulishwa mahususi kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Tumeona Luis Miquissone na Shiza Ramadhani Yahya akicheza kwa upande wa Simba, tumeona Morrison, tumeona wachezaji kadhaa Ken Monionzi wakati anarejeshwa, tumeona Simba matokeo na vitu vingine, hata kikosi wamekuwa wakitumia mtandao wa Instagram kuweza kukipublisha mkiwa wazi kwa umma, na hata waandishi wa habari kadhaa wamekuwa wakipata taarifa pia kupitia huko. Kwa hiyo naamini hii ni njia mojawapo ya klabu mbalimbali kuona namna gani ya kuwekeza nguvu zao, lakini pia tupongeze klabu za Mtibwa Sugar, zimekuwa zikionyesha namna ya tofauti, mvuto hapa na pale katika kuhakikisha kwamba mtandao wa kijamii umeendelea kuwa sehemu muhimu na nzuri zaidi kwa wachezaji, lakini pia hata klabu kuweza kujibrand. Ukimwangalia Bwana Ali Samatta anayeongoza alipo panashawishika ama panashawishi pia na kila alichonacho. Kwa hiyo tunaamini uwezo na mashabiki wataongezeka zaidi kadiri siku zinavyokwenda, namna performance yake, jinsi atakavyopambana uwanjani, yote tunashuhudia kuweza kuona kwenye hili. Kubwa zaidi ni kuona tofauti utakaokuwepo kati ama baina ya pande hizi zote. Mimi naitwa Kevin Novati, nawe pia tembelea ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo hilo la Kevin Novati, Twitter pamoja na Facebook, kote huko kwa jina moja tu la Kevin Novati. Mara baada ya hapo tutategemea kuweza kuongeza ukubwa wa familia hii ya Dream Online TV kuhakikisha kwamba pia unaifollow page yetu ya Instagram ya Dream Online TV, na mara baada ya hapo pia utakuwa sehemu salama ya wale ambao wanaendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia kubwa zaidi, hakikisha una subscribe. Mara baada ya hapo utakuwa unapokea taarifa zetu zote mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania, nje ya Tanzania kwa ukubwa zaidi, katika uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale ambayo yameteka ulimwengu na kuchukua hatamu kunako anga la kimichezo kitaifa na kimataifa. Lakini kubwa zaidi jingine, hakikisha unaacha maoni yako kadiri utakavyowiwa kuyaacha, lakini usitoke ama kuacha nje ya hile ambalo nalizungumza hapa, kwa maana kwamba unaacha maoni yako kuendana na hichi ambacho umekisikia kutoka hapa, na mara baada ya hapo utakuwa sehemu nzuri na salama ya wale ambao wanaendelea kupokea taarifa hizi mbalimbali. Kwa hiyo tuhamasishe klabu zingine mbalimbali ambazo bado hazijaingia kwenye renki ya 5 bora, lakini pia hata 10 bora, waweze kutengeneza hiyo kuongeza nguvu kwenye mitandao yao. Tumeona Young Africans wakipongeza juzi hapa kwenye mtandao wa Instagram kufikisha wafuasi 500,000, ama wakiweza kuwashukuru pia mashabiki wao kwa kufikisha wafuasi 500,000, kitu ambacho pia ni hatua nyingine licha ya klabu hiyo kuanzishwa mwaka 1935 ikifikisha miaka 85 hivi majuzi hapa akisherehekea, waliweka kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii ikiwa ni siku mbili zilizopita kuwashukuru wafuasi wao na washukuru wananchi kwa hao wafuasi 500,000 kwenye mtandao wa Instagram waliweza kuwafollow. Kwa hiyo naamini hatua inaanza kuonekana kwa ukubwa zaidi. Kwa yote naamini klabu zingine pia ni jambo la kuiga na kuona namna gani ya kuweza kulifanikisha pia.